Msikilizaji wa 104.9 FM Radio Mbiu sauti ya Faraja, tumsifu Yesu Kristo. Karibu kwenye kipindi cha Shajara Faraja, kila siku pamoja na Yesu. Kuletea kipindi hiki mimi Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parukia ya Minziro. Wazo letu, unapokuwa na uzoefu na imani rithisha. Unapokuwa na uzoefu na imani rithisha. Somo linalotuongoza ni kutoka katika kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 44 mstari wa 11 hadi wa 12. Wema wao utawahudumia wazao wao, na urithi wao una wana wa wana. Wazao wao wanashikamana na agano, na watoto wao kwa ajili yao. Ndugu msikilizaji, uzoefu ni hekima inayoongea. Tuwe makini, tuchote kwenye uzoefu hekima tu iliyomo na tuishie hapo. Tusije tukafanana na paka ambaye amekaa kwenye kifuniko cha moto cha stovu, hata kalia tena kifuniko cha moto cha stovu tena, na hilo ni jambo zuri, lakini hata kalia kwenye kifuniko cha baridi cha stovu pia. Watakatifu Joakim na Hana walikuwa kiungo kati ya Agano la Kale na Agano Jipya. Kama udongo mzuri walizaa matunda mazuri. Walijionesha katika ukunjufu na upendo wa maisha ya familia kwa kumzaa Mama Maria ambaye alimpokea mwana wa Mungu tumboni mwake na ambaye alimleta duniani kwetu. Ni furaha iliyoje familia kuwa sehemu ya kusambaza imani. Watoto huipeleka historia mbele, wazee husambaza uzoefu na hekima ya maisha yao. Mtakatifu Yohane Damascene alikuwa na haya ya kusema: wenye heri enyi wazazi Yoakimu na Hana, mlio safi kabisa. Katika mazao ya miili yenu twajua kuwa kama Bwana anavyosema penginepo, mtawatambua kwa matunda yao. Mathayo sura ya 7 mstari wa 16. Mlipanga maisha yenu jinsi ilivyompendeza Mungu na kumpasia mtoto wenu mliyemzaa. Mliishi safi na kitakatifu. Hivyo mlimtia pambo la ubikira. Ndiye yeye aliyekuwa bikira kabla ya kuzaa, bikira wakati wa kuzaa na bikira baada ya kuzaa. Peke yake daima bikira rohoni, moyoni na mwilini. Ndugu msikilizaji, tujioji na tutafakari. Namna gani hekima inaongea katika uzoefu? Mikoba ya imani ya wazazi wanayopaswa kurithisha watoto iwe na nini? Masimulizi juu ya paka ya kufundisha nini? Tusali na kuomba. Ee Bwana Mungu wa baba zetu, uliwajalia watakatifu Yoakimu na Hana neema ya kumzaa mama wa mwanao, wakamrithisha imani na uzoefu wao. Utujalie tuirithishe imani na uzoefu wetu kwa kizazi kijacho. Amina. Ndugu msikilizaji, ulikuwa nami Padri Dr. Faustine Kamugisha, paroko wa parokia Minziro, Jimbo Katoliki la Bukoba, niye kuletea tafakari unapokuwa na uzoefu na imani rithisha. Unaweza kujipatia mfululizo wa tafakari hizi katika kipindi cha Shajara Faraja kila siku pamoja na Yesu kwenye duka la vitabu la Ujirani Mwema na duka la vitabu la Kanisa Kuu Katoliki Bukoba. Asanteni sana, tumsifu Yesu Kristo.